Kofi mazuri kwa wanakwaya. Asanteni sana wanakwaya kwa hiyo kazi mzuri mnayofanyia Mungu. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Jina ni Kingston Irongo Mwangi na nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nimesimama hapa kuwaletea matangazo tuliyo nayo siku ya leo. Tukianza na kama hivyo wanakwaya wanasema umueleze Yesu. Tuko na maombi huwa inaendelea hapa kila Friday na huwa inaanza saa 11:30 mpaka saa 1, na hiyo ni njia moja mzuri ya kumweleza Yesu mahitaji yetu. Mass wedding mchungaji ametutangazia vizuri, itafanyika August 26 hapa kanisani, na sio kwa wale tu wameoa, hata wale vijana ama wasichana wangetaka kufanya hivyo, unaweza kuchukua hiyo nafasi. District ya restaurants pia tumetangaziwa vizuri kuhusu hiyo dina wako nayo pale Milele. Ni vizuri kusimama na hiyo idea yao na Mungu atatubariki. Hii kadi imetoka kwa hiyo familia, imeombewa hapa na mchungaji, wameleta shukurani zao. Tuingie kwa academy yetu, kuna tangazo na mtanikubalia nisome vile ilivyoandikwa. Dear the congregants, PCEA Bahati Martyrs Parish receive Calvary greetings from PCEA Bahati Martyrs Academy. We greatly appreciate you for your support that has seen the school grow to its current status. We are happy to announce that tomorrow, Monday 30th January, we will be admitting the first class of our junior secondary school. Parents with pupils transitioning are encouraged to bring them to us, and they will never regret. Secondly, we are offering full scholarship to bright pupils in grades 4 and 5, particularly those from needy families. Orphans and pupils under single parentage shall be given preference. Finally, may the Almighty God bless you in all your current, planned, and future plans. Yours in Christ's service, Mr. Johnny Mukafi Dongo, the head teacher wa Bahati Martyrs Academy. Kutoka kwa youth, ex-candidates ama Form 4 Rivers wanaulizwa kukutana hapa kanisani tarehe 1 ni Wednesday ijayo, itakuwa saa 8 pale kwa kanisa la youth. Youth watakuwa na revival tarehe 19 mwezi ujao, na ni pale kwa kanisa letu la Redeemer, itaanza saa 7 mchana. Youth watakuwa na mission ambayo ni ya huruma hapa Makadara Boys Center, itakuwa ni tarehe 26 mwezi ujao saa 8, na washirika wa kanisa hili wanaombwa kusaidia ama kuleta vitu zifuatavyo: bar soaps, tissue papers, exercise books, pens, body oils, dry foods, na hata ukapeana ikiwa pesa itasaidia kununua vitu zingine. Zile activities youth wanakuanga nazo zote zimerejelea, kwa hivyo tunaulizwa kufuatilia, na kama unaweza kuwa na swali unaweza kuuliza patron wa youth Elder Frank ama youth coordinator Paulo Marege. Bahati Morrison District wanaulizwa kukutana baada ya ibada ya Kikuyu hapa Vestry Block second floor. City Center District nao mkutano wa wa kila mwezi wa maombi utafanyika leo baada ya ibada ya Kikuyu, New Vestry Block, first floor. Jerusalem District nao watakuwa na mkutano baada ya ibada ya Kikuyu na watakutana choir room. Shauri Moyo District nao watakuwa na mkutano wao wa maombi wa kila mwezi. Sunday ijayo itakuwa ni tarehe 5 mwezi ujao, na watakutana Vestry Block first floor baada ya ibada ya Kikuyu. Westlands District nao watakuwa na mkutano wao wa maombi, itakuwa ni tarehe 22 mwezi ujao. Watakutana South C House number 52 na ni kwa elder wao Mr. and Mrs. Gatama. Botera East District watakuwa na mkutano baada ya Botera East District watakuwa na mkutano siku ya leo na watakutana nyumbani kwa Mary Michuki, itakuwa ni saa 10. Harambee District nao watarejelea mikutano yao ya maombi kuanzia leo na wanakutana kwa Mr. and Mrs. Muigai pale Mebure, na wanaulizwa kukutana pale kwa Canopy baada ya hii baada ya Kiswahili. Buruburu 2 Rento District nao wataanza mkutano wao wa maombi siku ya leo baada ya ibada ya Kikuyu, na itakuwa ni kwa elder wao Elder Josephine. Kaloleni Makongeni District mikutano yao ya maombi inarejelea leo na wanakutana Vestry Block second floor baada ya ibada ya Kiswahili. Umoja Kangundo Road wanaanza mikutano yao ya maombi leo na wanakutana kwa Elder Mrs. Wanderi, na ni baada ya ibada ya Kiswahili, na mchungaji PK ndio atakuwa akihubiri mahali pale. Tuko na matangazo ya vifo. Ni katika kukubali mapenzi ya Mwenyezi Mungu tunawatangazia kifo cha David Chege Muriithi ambaye ni mumewe Jane Waithera wa Bahati West District. Mazishi yatafanyika Ijumaa tarehe 3 mwezi ujao nyumbani mwao Gitiri Village, Mugoiri Ward, Kiharu Sub County, Murang'a County, na itaanza saa 5. Marafiki na wale wangetaka kuwashikilia wanakutana kwa Jane Waithera pale Bahati nyumbani kwake kila siku kuanzia saa 1 jioni. Na leo district ya Bahati West wanakutana kwake nyumbani baada ya ibada ya Kikuyu. Hilo tangazo limetoka kwa Elder John Gekera. Ni katika kukubali mapenzi ya Mwenyezi Mungu tunawatangazia kifo cha Ruse Wahito Karemi, mama yake Peter Maina Karemi wa Eastleigh Section 3 West District, na ni mother in law wa Jane Maina wa Jabi, Deacons from Eastleigh Section 3 West. Mazishi yatafanyika Ijumaa ijayo tarehe 3. Ibada ya mazishi itakuwa tarehe 3 mwezi ujao PCEA Moricho Church, na baadaye mazishi yafanyike kwao nyumbani Ndaragwa, Nyandarua County. Hivyo basi Eastleigh Section 3 West wanaulizwa kukutana Ndege Mwema leo kwa ibada ya maombi, na itakuwa ni saa 10. Hilo tangazo limetoka kwa Elder Grace Karungari. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana.